Tunamshukuru Mungu aliyetupa nafasi ya kuiona tena siku nyingine njema ya leo. Tunafurahi na kushangilia ndani yako. Nichukue nafasi hii kukaribisha katika kipindi chetu cha Neno la Bwana ambacho tumekuwa tukiwa na mtiririko wa somo letu linalosema nguvu ya maneno inayoweza kuamua hatima ya maisha yako ya baadaye. Nguvu ya maneno inayoweza kuamua hatima ya maisha yako ya baadaye. Tuliona mifano kadha wa kadha. Tuliona mfano wa kwanza unaozungumzia kuhusu maneno uliyojitamkia wewe mwenyewe au maneno watu waliojitamkia yalivyoweza kufunga maisha yao ya sasa na ya baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliona mfano wa kwanza na tukaona mfano wa pili juu ya maneno yanayotamkwa na baba wa familia au kiongozi yalivyoweza kuamua, na tuliona kwenye kitabu kile cha Yeremia 35 mstari wa kwanza hadi wa 10 na kitabu kile cha Mwanzo 27 mstari wa kwanza hadi wa 4 na ule mstari wa 27 hadi wa 30. Pia tuliona mfano wa tatu wa maneno yanayotamkwa na babu wa familia. Tuliona tukatumia ile familia ya mzee Yakobo, na tuliona kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 48 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 22, na tukaangalia maneno yanayotamkwa kwenye mji, ndio mfano wa nne. Tuliona kwenye kitabu kile cha Yoshua ule mlango wa 26 mstari ule Yoshua ule mlango wa 6 mstari ule wa 26, na tukaona pia kwenye kitabu kile cha Wafalme wa kwanza, haleluya. Tukaona pia kwenye kitabu kile cha Wafalme wa kwanza ule mstari wa Wafalme wa kwanza ule mstari wa 16, ule 16 mstari ule wa Wafalme wa pili ule mlango wa 16 mstari ule wa 24. Bwana Yesu apewe sifa. Wafalme wa pili, ngoja ni Mfalme wa pili ule mlango wa Mfalme wa pili, ngoja nihakikishe hapa. Mfalme wa pili mlango ule wa 16 mstari ule wa 20. No. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nihakikishe hili neno kabla tujaendelea kwenye Wafalme. Ni Wafalme wa pili, ni Wafalme wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 34. Anazungumzia kwa habari za yule Yaeli Mbetheli alivyojenga ule mji wa Yeriko akafiwa na wazaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo tuliona kwenye Yoshua 6:26 na kwenye kitabu kile cha Wafalme wa kwanza mlango wa 16 mstari ule wa 34, na tukaona na tulipata nafasi ya kuomba. Tukaenda kwenye mfano mwingine ambao ni watano, ambao ndo siku ya leo tunaenda kwenye mfano huu wa tano ambao unasema ni maneno ya viapo yanaweza kuamua hatima ya maisha yako ya baadaye. Na leo hii tutaangalia kwenye kitabu kile cha Hesabu ule mlango wa 30, tuone maneno ya viapo yanavyoweza kuamua hatima ya maisha ya mtu ya baadaye. Hesabu ule mlango wa 30 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu inasema, kisha Bwana akanena na Musa na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kumwambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana: mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kwa kiapo ili kuifunga nafsi yake, atakapoapa kwa kiapo ili kuifunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, maana asitangue neno lake, atafanya sawasawa na yote yamtokayo kinywani mwake. Bwana Yesu apewe sifa na Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kwa kiapo ili kuifunga nafsi yake kwa kifungo. Kwa hiyo kiapo kinafunga nafsi ya mtu kwa kifungo. Na kwa tafsiri nyingine, kama haujajua kwamba ndani ya nafsi kumebeba mambo kadha wa kadha. Nafsi ya mtu imebeba akili, nafsi ya mtu imebeba hisia, nafsi ya mtu imebeba utashi, nafsi ya mtu imebeba kumbukumbu. Kwa hiyo nafsi yako inapofungwa, hisia zako zinafungiwa hapo kwenye kiapo, kumbukumbu zako zinafungiwa hapo, utashi wako, manake uwezo wako wa kufanya maamuzi unafungiwa hapo, na akili zako zinafungiwa hapo. Kwa mfano kwenye kiapo cha ndoa, mkifunga ndoa pale kanisani, kile kiapo mnacho hapa kinafunga nafsi zenu, kinafunga kwenye nafsi zenu kile kiapo kinafunga hisia zenu zinaambatana, akili zenu zinaambatana, maamuzi yenu yanaambatana, kila kitu cha kwenu kinaambatana. Kwa hiyo unapoapa ujue Hicho kiapo kinaifunga nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema ukiapa utatenda sawasawa na yote ya kutokayo kinywani mwako. Kwa hiyo utafanya hivyo. Tofauti na hapo, kitakachotokea ni kwamba usipofanya utakuwa umefungwa. Kuna watu wamejiapisha kwa viapo kwenye mahusiano kwamba hatuwezi kuachana, hatuwezi kuachana, hatuwezi kuachana, na wengine wameachana na hawajatangua vile viapo na vimeendelea kufunga maisha yao. Ndio maana unaona hawadumu kwenye mahusiano. Anakaa kwenye mahusiano haya, anasema anamkumbuka yule aliyeachana naye miaka 20 iliyopita. Anasema afadhali fulani alikuwa hata ananionea huruma. Huyu amekuwa nyang'au kabisa hata kwenye haya mahusiano. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya viapo alivyoapa na yule hakuvitangua, akaenda akaingia kwenye mahusiano mengine mapya. Kwa hiyo mahusiano kama ni mahusiano ya urafiki, mahusiano ya kazi, mahusiano ya kitu chochote, kiapo unachokiapa kinafunga nafsi yako. Na watu wengi wamejifunga kwa kiapo bila kujua, na bila kujua kwamba kile kiapo kimekuwa kifungo kwenye maisha yao. Na ndio maana kuna watu baadhi wanafanya kazi kwenye makampuni, kuna wengine wanaapa kufanya kazi kwa uaminifu, wanaapa kwa mfano kuna wale wanasiasa, unakuta wameapa kuitumikia serikali kwa uaminifu. Alafu baadaye kama wanafanya ujanja ujanja, maisha ya wanasiasa wengi yanaharibika kwa sababu ya vile viapo wanavyoviapa. Wanakuta anaapa ameshika kitabu cha Mungu, aidha ni Biblia au ni Qur'an, anaapa alafu hatendi sawa sawa na kile alichokisema. Ana hapo katikati anabadilika. Anaahidi kuwa, anaapa kuwa mwadilifu, anaahidi kuzitunza siri za serikali, anaahidi kusimamia kazi kwa bidii, baadaye anakuja anaacha kabisa kile alichokiapa, anaenda kufanya mambo mengine. Na ndio maana unaona wanasiasa wengi wanaanza vizuri, wanamaliza vibaya. Kinachowamaliza ni vile viapo walivyoviapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kiapo kinafunga, na ndio maana unaona kwa sababu aliapa kutumika kwenye eneo la siasa, nafsi yake imefungiwa kwenye nini? Kwenye siasa. Kwa hiyo akitoka hawezi kuacha siasa. Akiacha siasa maana yake hawezi kula wala kunywa, kwa sababu kula yake na kunywa yake inapatikana kwenye siasa. Akiacha siasa hawezi kufanya kitu kingine kikaenda, kwa sababu amefungiwa huku kwenye siasa. Na kuna mwingine ameenda kwenye kampuni fulani, kuna zile commitment letter wengine wanatoa kwamba unaingia kwenye mkataba, ule mkataba unakufunga kwenye ile kampuni. Unatoka kwenye ile kampuni hutangui yale maneno ya ule mkataba, au ile kopi unayebaki naye ya mkataba hutangui. Ufanye maombi ukatangua na kutoa sadaka, unaacha. Na ndio maana unaweza kushangaa unaacha kazi pale, unatafuta kazi hapa mjini upati, kwa sababu kwanza nafsi yako uliifungia mahali fulani, uliifungia kwenye kampuni fulani, na umeifungia huko na hujaitangua, hujatangua yale maneno, hujatangua hicho kifungo cha maneno, hujatangua hicho kifungo cha kiapo, na hicho kifungo cha kiapo kimefungwa. Kwa hiyo unashangaa hatima yako ya kufanya kazi mahali pengine imezuiliwa. Kwa sababu gani? Kuna zuio lipo kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya kiapo ulichokiapa kwenye kazini. Kuna zuio linalokuzuia kuolewa kwa sababu kuna kiapo ulichoapa kimekuzuia. Kuna zuio linalokuzuia kwenye ndoa kwa sababu kuna kiapo ulichoapa kwenye ndoa yako. Huwezi kutoka kwenye ndoa ukaenda nje, na ukitoka ukienda nje maisha yanakupiga. Kwa nini unapigwa na maisha? Ni kwa sababu kule uliapa kuishi na huyo mke wako kwa uaminifu na ukasema hutamwacha na wala utaishi naye katika nyakati zote. Sasa ukijifanya unachoropoka, unaenda huko ruka ruka, kitakachotokea utagongwa na maisha, utarudi ukiwa umeiva hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kiapo kinafunga nafsi ya mtu, na ndani ya nafsi kuna akili, kuna hisia, kuna utashi, kuna imani, kuna kumbukumbu. Akili, hisia, utashi, imani, kumbukumbu ziko ndani ya akili. Kwa hiyo kama ukiapa, kila kitu cha kwako kinafungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi fungua na mimi kitabu kile cha Mambo ya Walawi ule mlango wa 5 mstari wa 4. Nikuonyeshe. Kuna mtu mwingine anasema, mimi nilitamka wala hata nilikuwa sijui bwana, nilitamka tu kwa sababu nilisema. Kwani hilo neno litanipata? Ngoja nikwambie Biblia inasema nini. Biblia inasemaje kwenye Mambo ya Walawi mlango ule wa 5 mstari wa 4? Inasema hivi, au kama mtu akijiapisha kwa kutamka kwa haraka kwa midomo yake, kutenda uovu au kutenda mema, na neno lolote atakalolitamka kwa kiapo pasipo kufikiri, na neno hilo likamfichamania, atakapojua, ndipo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo.
Anasema ukitamka kwa haraka kwa midomo yako kutenda uovu au kutenda mema bila kufikiri, hilo neno litakufichamania, litakushika, litakuandama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba maneno ya kiapo yanaweza kufunga maisha yako. Na kuna watu wamejiapisha, haki ya Mungu, ninasema haki ya Mungu sijafanya, haki ya Mungu sifanyi, haki ya Mungu nimefanya vile. Anaapa na akiliweka jina la Bwana, maana yake amefunga nafsi yake juu ya hicho alichokiapa. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba maneno yanafunga. Kama kuna maviapo ulivyoapa ndio yamefunga maisha yako. Kama kuna kiapo chochote ulichoapa kwenye eneo la mahusiano, kwenye mahusiano huko yalinoga kipindi hicho, yakanoga kweli, mkaapiana na mkapeana mapromise ya kutosha. Kwa sababu ukisoma kwenye tafsiri nyingine, kiapo kimetumika kama promise, ahadi. Mtu anakuambia promise me, huniachi. I promise you, sikuachi, walai, walai, sikuachi. Unamwacha. We, maisha yatakufanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo kiapo sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo kama umejifunga kwenye kiapo kwenye mahusiano, kama umejifunga ulipoingia kazini, mlisaini yale mabarua na mkaapa, kama taratibu za ofisi zenu mliapa, ujue kama umetoka kwenye hiyo ofisi, unaweza ukatafuta kazi hapa mjini usipate, kwa sababu ulijifunga kwenye hiyo ofisi. Kwa hiyo lazima ufanye maombi ya kutangua kile kiapo cha kazi au kutangua ile barua ya commitment letter, inategemea na ofisi nyingine, kutangua zile barua za mkataba, ule mkataba. Mkataba maana yake ni makubaliano ya pande zote mbili yanayolenga kupata faida. Kwa hiyo kama kuna makubaliano mliweka na ule makubaliano yamefikia tamati, vunja hayo makubaliano kwa sababu yana nguvu katika ulimwengu wa roho. Yanaweza kukufunga wewe usipate kazi mahali pengine popote. Na ndio maana unajikuta mtu anaacha kazi, anaweza akakaa muda mrefu bila kupata kazi, bila kujua kwa sababu gani. Alifungiwa kwenye ofisi fulani, alivyotoka huko hajatangua kufanya maombi ya kujifungua kutoka kwenye hiyo ofisi, alafu akaomba Mungu kumpatanisha tena kwenye upya soko la ajira ili aweze kuingia kwenye ajira. Na ndio maana unajikuta mtu anakwama njiani. Ni kwa sababu gani anakwama njiani? Ni kwa sababu huyo mtu alifungwa na kiapo kazini. Sasa kuna viapo ambavyo mtu anajifunga navyo wenyewe, lakini kuna viapo ambavyo watu wanatamka kukufunga navyo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuonyeshe kwenye Biblia mfano. Hapa nimekuonyesha kwenye Hesabu mfano wa mtu anapojiwekea kiapo kinamfunga yeye. Nataka nikuonyeshe watu wanavyoweza kuapa kufunga maisha yako. Fungua na mimi kitabu kile cha Ezekiel. Ezekiel ule mlango wa 21. Ezekiel mlango ule wa 21 mstari ule wa 21 mpaka mstari wa 23. Ezekiel mlango wa 21 mstari wa 21 mpaka 23. Anasema, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga, akatikisa mishale huku na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Na mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, akaviwekea vyombo vya kubomolea, akafumbua kinywa katika machinjio, kuinua sauti na kupiga kelele sana kwa vyombo vya kubomolea juu ya malango, na kufanya maboma na kujenga ngome. Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao waapao viapo, lakini ataufanya uovu wake ukumbuke, ili kwamba wakamatwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 23, jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele za macho yao walioapia viapo, lakini wataufanya uovu wao ukumbukwe, ili wakamatwe, ili kwamba wakamatwe. Huyu mfalme wa Babeli ambaye alikuwa ni Nebukadreza kwa kipindi hicho, kitu alichokifanya, alikuwa anataka kwenda kupigana na Yerusalemu, lakini kitu alichokifanya, alichukua sadaka ya maini, akaenda njia panda, akaanza kufanya uganga. Na alipofanya uganga, Biblia inasema akatikisa mishale huku na huko, akaweka vyombo vya kubomolea, alafu anakuambia akayatazama maini, maini ni sadaka, akaziuliza terafi, alafu anakuambia akaapa pale. Kuna viapo aliviapa pale, na vile viapo alivyoviapa pale, aliviapa kufunga ule mji wa Yerusalemu na mji wa Yuda, kwamba kwenye hiyo vita wanaenda kupigana wasifanikiwe. Kuna mtu anaweza kujiapisha kiapo Akakufunga ili usiweze kufanya kitu chochote. Na mwingine anaenda, na kuna wengine wanaenda njia panda, wanafanya hivyo viapo vya uganga. Viapo vingi vya uganga vinafanyikia njia panda. Anaenda njia panda, anafanya viapo vya uganga, anakufunga. Kwa hiyo mtu anaweza kufanya kiapo cha kukufunga wewe ili usiweze kufanya, na anaweza akikufunga maana yake amefunga akili zako. Kiapo si kinafunga nafsi, nafsi ndani ya nafsi kuna akili. Akili zako zinafungwa, hisia zako zinafungwa, uwezo wako wa kufanya maamuzi unafungwa. Maana yake huwezi kuamua kitu chochote. Akiapa kiapo kikufunga, amefunga maamuzi yako, amefunga hisia zako, amefunga utashi wako. Kila kitu cha kwako kimefungika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huwezi kujinasua hapo bila maombi na sadaka, kwa sababu huyu mfalme wa Babeli alienda akafanya vita, na Biblia inatuambia huko baadaye ni kweli alipigana na aliwapigana na Yerusalemu. Kwa hiyo Yerusalemu wakati wanajipanga kupigana vita na mfalme Nebukadreza, kilichotokea manake walikuwa hawana uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa sababu nini? Aliwafunga kwa kiapo. Kwa hiyo walishindwa kuamua. Alipofunga ule mji akafunga na watu walioko kwenye mji wanakaa ili wafanye maamuzi sasa waendeje vitani, walishindwa mpaka wakawavamia, wakawapiga na wakawateka mateka, wakawachukua. Kwa hiyo kabla ya kuchukuliwa mateka ya kimwili, waliwachukua mateka ya kiroho kwa kuwafunga na viapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo adui anaweza kukufunga na kiapo. Kwa hiyo lazima ufike mahali ufanye maombi ya kutangua viapo vyote vilivyo hapo kukufunga maisha yako. Mtu yeyote aliyetamka kiapo kikafunga maisha yako, njia panda, mahali popote, sadaka zilizotolewa zikambatanishwa na viapo hivyo, tumia damu ya Yesu kubatilisha kabisa. Na ukishamaliza kubatilisha, simamisha sadaka. Usikubali kufanya tu kienyeji yenyeji. Simamisha sadaka. Simama, mwambie Bwana, nasimamisha sadaka hii kwa kupitia maombi haya, nimebatilisha kila kiapo, hakitapata nafasi kwenye maisha yangu. Na baada ya hapo, ninaamini kwa uweza wa Bwana na kwa nguvu za Mungu kila kitu kinaweza kuwa vizuri. Nataka tuchukue nafasi ya kwenda mbele za Bwana kwa maombi. Nipate nafasi ya kuomba kwa ajili yako, na tuombe Mungu abatilishe na kutangua viapo vyote vilivyofunga nafasi yako. Kama umefungwa kwenye ofisi fulani ili usiweze kutoka, Mungu akutoe. Kama wakati wako umefika wa kuondoka kwenye hiyo ofisi, uweze kutoka. Kama wakati wako umefika kutoka kwenye hilo eneo, uweze kutoka. Mwenye nyumba anaweza akakufunga kwa kiapo, usitoke kwenye nyumba yake ya kupanga. Unakaa huko mpaka unazeekea huko. Hizi ni siri sasa nakupatia za ufalme wa Bwana, ili uweze kujua kwamba unaweza kufungwa na kiapo hata na mwenye nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye frame za biashara unaweza ukafungwa. Yaani unapata hasara lakini umefungiwa hapo, utoki. Mpaka utakapofilisika utaisha kabisa, ndio una kile kiapo kina. Unaenda mpaka unakopa, unaingia kwenye madeni. Kumbe umeingizwa kwenye viapo fulani fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanaweza kukuingiza kwenye viapo vya kutaka ufe. Wanaapa. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume, wale Wayahudi walijiapisha kwamba wamuue Paulo. Wakajitia nia kwamba mpaka Paulo afe, wakasema watafunga mpaka wahakikishe wamemuua Paulo. Biblia inasema Paulo akatoroshwa. Bila hivyo angeuawa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo viapo vinaweza kukufunga. Kuna viapo vya watu vinaweza kuwa vimetamkwa kwenye maisha ya kwako na vikafunga maisha yako. Kama wewe umejitamkia, tutafuta. Kama watu wengine wamekutamkia, tutafuta. Basi ninaenda mbele za Bwana kwa njia ya maombi, na wewe pia nikupe nafasi ya kuomba mahali popote ulipo, na Mungu atabatilisha hivyo viapo. Baba Mungu, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu, ninakuja kwenye madhabahu yako nikiwa nimebeba damu ya Yesu. Ninaomba toba, rehema na msamaha. Ninatubu kwa ajili ya msikilizaji anayenisikiliza pamoja naye anayenitazama. Ninaomba toba kwako e Bwana, juu ya kiapo chochote alichojifunga nacho, juu ya kiapo chochote alichofunga nacho maisha yake. Mwingine alijiapisha kwamba hatasoma, na mimi Mungu ninasimama patakatifu pako, ninatangua hicho kiapo na atasoma na atafaulu. Mwingine alijiapisha kwamba hataolewa, ninatangua hicho kiapo sasa na kutamka ataolewa. Mwingine alijiapisha kwamba e Bwana hataka afanye kazi, kwa jina la Yesu Baba ninatangua hicho kiapo na kubatilisha sasa, na kwamba atafanya kazi. Mwingine aliapa kwamba hataajiriwa, nami natangua na kutangua sasa hicho kiapo. Mungu kampe neema kuajiriwa katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Wengine walifungwa na viapo kwenye maofisi mbalimbali, wengine kupitia zile barua za commitment letter, wengine kupitia zile barua za mikataba katika ulimwengu wa roho ziliwafunga. Na mimi Mungu ninasimama patakatifu pako nikimwaga damu ya Yesu Kristo, kila kifungo cha kiapo kilichofunga maisha Ya mtoto wako ninamfungua kutoka kwenye hivyo vifungo katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Ninavunja kila nguvu iliyosimama kushikilia kiapo hicho kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Sadaka na kafara na falaki zote zilizosimamishwa za kishetani ili kusimamisha kiapo hicho ninazibatilisha kwa jina la Yesu, ninazibatilisha kwa damu ya Yesu. Ninavunja na kuharibu kila nguvu iliyosimama katika ulimwengu wa roho. Karabasandarabakokorobokosira rikarabasandarabakikibarabakasira. Kiapo kilichosimama kwa huyo binti kivunjike. Kiapo kilichosimama kwa huyo kijana kivunjike. Kiapo kilichosimama kwa huyo mama kivunjike. Kiapo kilichosimama kwa huyo baba kivunjike katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Nguvu za Mungu zipate kupita sasa na kuharibu kila kazi za shetani, na kuharibu kila kazi za uchawi, na kuharibu kila kazi za uganga, na kuharibu kila kazi za mapepo na viapo vyote vilivyo hapa, wafalme walio hapa, viapo vilivyofungia watu njia panda, maisha ya watu waliofungiwa njia panda, ninabatilisha hivyo viapo, ninabatilisha na hizo sadaka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Na Mungu, katika jina la Yesu nimevunja, nimeharibu kwa mamlaka ulionipa, nimeharibu hivyo viapo na kuvibatilisha, havitasimama, havitakuwa. Nimevitangua kwa mamlaka ya jina la Yesu na kutamka neema ya Bwana iende pamoja na watu wote wanaonisikiliza kutoka mahali popote katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Nami nimebariki maisha yako na nimeyafungua yawe huru. Enenda zako sasa ukafanikiwe katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba na kushukuru na kuamini, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nami ninaamini kwa maombi hayo, hivyo viapo vimevunjika na vimesambaratika. Na nichukue nafasi hii kwamba kukusemesha wewe ambao unaendelea kufuatilia vipindi vyetu, kama unaguswa ndani yako, tunakupa nafasi ya kutoa sadaka yako ili uweze kusapoti kipindi chetu, na utatuma sadaka yako kwenye namba 0743513008, 0743513008, na jina litakuja Davidney Kaale. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utatuma kwenye namba hiyo na tutapokea sadaka yako moja kwa moja. Tutaendelea kukuombea na tutaendelea kukuombea kutokana na mtiririko wa somo letu lilipoanzia mpaka linapoishia hapa siku ya leo. Tutakuja kuendelea tena siku nyingine, lakini tutaendelea na topic nyingine kwa ajili ya somo lingine. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akubariki sana. Baraka za Bwana ziwe juu yako na uzao wako. Tutaonana tena wakati mwingine. Mungu akubariki. Neema ya Bwana ibaki pamoja nawe. Amen.